Swali.
Hongera kwa kushinda.
Kwani mahojiano haya?
Eh.
Msemaji, mbona unapotea?
Hujajaribu?
Hamna. Mambo ya Morocco haya sijazoea.
Ah, Morocco inakuwaje?
Mna waandishi wengi.
Morocco sijazoea. Morocco na utaratibu kidogo na nini, unasimama safi. Wewe nani wewe?
Alafu mbona umetoka mapema?
Uzai?
Eh.
Ah, nimekusahau.
Safari ya Morocco, msemaji.
Nimekusahau kidogo ndugu yangu.
Alafu mbona umetoka mapema sana?
Eh?
Umewahi.
Sijazoea hivyo.
Ah, nakwenda kuna taratibu nyingine za kiofisi naenda kuendelea nazo. Kwa maliza hapa na wahi kidogo.
Hongereni kwa ushindi, msemaji.
Shukrani sana. Shukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Goli ngapi? 4-5 hizi. 4. Shinda goli 4, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu mechi imeisha vizuri, tumeshinda goli 4, pointi 3. Tunaendelea. Tumeweka ajenda yetu ni kuhakikisha hii mzunguko wa pili tunashinda kila mechi ambayo inakuja mbele. Ndio malengo ya Young Africans. Tunataka tushinde mechi zetu zote tuweze kuchukua ubingwa wetu. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo.
Kwenye ushindi huu wa bao 4 ambao umepata dhidi ya Kagera inamweka Young Africans kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu. Pengine hii ndio nafasi ambayo tutaendelea kuiona kabla ya kuona watani wenu wakiingia dimbani hapo kesho dhidi ya Tabora.
Yanga malengo yake ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tutaangalia msimamo vizuri itakapofika mwisho wa msimu. Sasa hivi malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Na ubingwa wetu uchukue ni lazima tushinde mechi zetu zote ambazo zimebaki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi tumeshinda leo, maana yake mechi inayokuja na Ken Gold tunadhani tena tushinde. Sisi hatuna muda wa kuangalia nani anacheza na nani anacheza vipi. Ni sisi Yanga tunaangalia mechi zetu, tunachezaje, tunashindaje. Basi, sababu hakuna ujanja mwingine. Ni Yanga kushinda mechi zake tuchukue ubingwa.
Msemaji, ni mechi ngumu kwa namna gani dhidi ya Kagera Sugar? Haijawahi kuwa mchezo rahisi, lakini leo hii mmefanikiwa kupata goli 4 mbele ya Kagera.
Mechi ilikuwa ngumu. Kwanza factor ya kimpira ni hali ya hewa. Unapokuwa umetrain kwenye jua wiki nzima, alafu kaja siku ya mchezo hali ya hewa ikabadilika kama hivi, kwa na mvua, kitaalam kidogo kuna shida ya kiufundi wachezaji kuweza kuadapt kidogo ya mazingira, kucheza kwenye mvua kama hivi, lakini ndio maana ikatusumbua kidogo kipindi cha kwanza. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kipindi cha pili tulivyorudi tumerudi vizuri na tukapata matokeo mazuri.
Hali kuna pressure kiasi gani kufukuzana na mtani wako kwa pointi moja?
Sisi hatufukuzani na yoyote, Yanga inafukuza ubingwa. Iweke hivyo, Yanga afukuzana mtu yoyote, Yanga anafukuza ubingwa wake. Basi.
Hamtolei macho mechi zao.
Yanga anatolea macho mechi zetu. Tukishinda mechi zetu tunakuwa mabingwa. Kwa hiyo Yanga inafukuza ubingwa, Yanga haimfukuzi mtu yoyote.
Kukosa kwa penalty kwa nyota wa klabu ya Young Africans Stephane Aziz Ki zimeibua hisia tofauti tofauti, watu wameanza pia kuandika kuhusiana na kukosa penalty kwa Stephane Aziz Ki. Hili unalizungumziaje?
Penalty ni kitu cha kawaida kwenye football, ni kitu cha kawaida kabisa. Wameshakosa wachezaji wakubwa wengi duniani. Kwa hiyo kukosa kwa Azizi hakufanyi mtu ambaye unajiita mchambuzi unajua mpira kuifanya mechi ya dakika 90 ukachambua kitendo cha dakika moja. Watu wanaojua mpira wataichambua mechi kwa dakika 90. Ukiwa mchambuzi wa matukio ndio utakuwa unachambua labda penalty alafu umalize. Lakini unachambua mpira kiujumla. Azizi alikuwa na impact gani kwenye game? Natoa bonge la assist hapa leo kwa Clement Mzize. Watu wanaojua mpira hawatachambua tukio, watachambua performance ya Azizi na mchango wake kwenye ushindi.
Kile anachofanya Clement Mzize Ali kinapandisha damu na thamani yake kama mchezaji kwenye klabu.
Kwanza nilikuwa nimekaa jukwaani hapa, nafikiri ilikuwa ni mfuko sijui yule. Aliingia kidogo tafu kwa Mzize. Kapaza sauti jukwaani, mwambia mfuko taratibu, unachezea bilioni 5 hiyo.
Ala,
Ulimwambia hivyo?
Nilipaza sauti nikamwambia nani mfuko taratibu unagusa bilioni 5. Kwa hiyo nenda kwa akili, nenda kwa adabu zote. Unajua thamani ya Mzize sasa hivi ni sawa sawa na thamani ya nusu fainali ya Champions League. Yaani anayecheza nusu fainali ya Champions League kiwango atachokipata ndio kiwango ambacho thamani ya Mzize tunakipata sasa hivi.
Kwa thamani imepanda eh?
Leo uwanja ulipendeza.
Kuna maua eh?
Naona saa hizi hapa.
Maua yapo.
Hebu naomba mniruhusu.
Au ulikuwa umezoea yale ya Morocco?
Hapana.
Kama la mwisho, Young Africans tangu mwanzo kutumia uwanja wa KMC, mechi nyingi za hapa mmefunga.